Suma. Ofwa Wasuma ofwa. Ofwa Wasuma ofwa. Wao watu wa Suma wao. Mugulile. Ndaga mutugulile. Ndaga mkusiera. Ndaga mkulira, ndaga mkulwala. Poleni sana yote. Nisie nenka mugule. Suma na wagule kabulokala kwa kukaja. Hawa wamesema, diwani amesema kwa mara mbili mara tatu. Nimekuja Suma, si ndio? Hii ni mara ya nne. Suma kwa kukaja. Na Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa, mimi Mwantona narudi nyumbani. Ngumwile kukaja. Si ndio? Mtu aache asili yake. Uweze kumiliki kwa Suma. Ukisikia jina Mwantona umanye ndio kwa kukaja. Mimi ndio nyumbani huko nyumbani Suma. Na ndio maana kila nikilala nikiwa bungeni, juzi natoka bungeni, nikasema lazima nianze ziara ya kwanza Suma, hata kama ni jioni, nikapate baraka zao watu wa nyumbani. Ulusajo rwinu mwe wa kukaja. Yo mwale ngwale ni ngwe kuti Mwantona bukaga bukaga. Sio jua mukaribe walibe ule. Mwantona bukaga uende ukagombea ubunge, na kweli nikapatia ubunge, mlikuwa hata mnifahamu, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu akawaongoza mkanipa ubunge na sasa hivi natumika kwenu. Na ubulile. Mmeyepo pa uwindo ulukama lusoke, si ndio? Ulukama lukusoka lukusoka. Ing'ombe jibisisie pamo jikasisie. Jibisisie jikasisie. Ing'ombe jikasisie. Mmeyepo buwindo ulukama lukusoka leo. Nimewaletea barabara Mama Samia, na niwaambie ndugu zangu. Niwaambie ndugu zangu, kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Ninashukuru sana Mungu kuwa mbunge kipindi cha Mama Samia, kwa sababu nilikuwa katika hapo Numbulili kuumbako. Ndio vile kumsema huko. Mkandarasi yuko hapa sasa, karibu anakuja sasa hivi, muda sio mrefu tunakuja na waziri hapa kuja kukabidhi mradi. Mama Samia ametupatia pesa ya kutosha. Barabara kutoka Katumba Mbambo mpaka Tukuyu lazima ikamilishwe kilomita 56. Mwe kama wangu sana nikaitwa Murami. Ela mijisile. Si ndio ndugu zangu? Lakini naona wakandarasi wakija hapa, wapeni ushirikiano. Wale ambao walijenga nyumba kando kando na barabara zaidi ya mita, kabla ya mita 22.5, msianze kuwabishia. Mmesikia ndugu zangu, wapeni ushirikiano, wabomoe, tuanze ujenzi wa barabara, maendeleo ya Rungwe, maendeleo ya watu wa Nditu na Suma. Ndio wakati wake sasa. Mmeingia kwenye historia watu wa Nditu. Lakini pia tumeshirikiana kwenye mambo mengi watu wa Nditu. Watakuja watu wengine watawaambia abangi kutoka na Maheru, lakini sisi tunachoangalia ni maendeleo ya nchi yetu. Mpilike mwaka wangu. Tuangalie maendeleo ya nchi yetu. Na kata ya Suma diwani wenu pamoja na kata ya Masebe niko nao hapa. Mwakawia Makumburu. Vikulima kuwasomeka vikulima. Kwa sababu muda mwingi wananisumbua mimi kama mbunge wao. Juzi nilikuwa na mbunge hapa, nani diwani wa Suma, tulikuja hapa tukachangisha tukafanya harambee. Tukapata mifuko mingapi? 170. Mtendaji. Ilikuwa mifuko mingapi ya simenti? 170, si ndio? Ambao umeshaipokea ni mingapi? Lakini kwa siku ile nilipokuja hapa, hali niliyoona nayo, nikasema lazima nifanye kitu fulani kwa watu wa Nditu. Nimekwenda bungeni, nimewatafutia milioni 500 zitakwenda kujenga kituo cha afya Nditu. Mama Samia amesema wapelekee watu wa Nditu milioni 500 kijenga kituo cha afya, na watu wa Nditu watapata huduma karibu na nyumbani kwao. Mama Samia oye!
Niwaambie watu wa Nditu, je, niwaambie. Na Mama Samia kaniambia kawaambia watu wa Nditu, nimesikiliza kilio chao. Lakini nilipokuja tena hapa mara ya pili, mkaniomba vifaa vya michezo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapa nimekuja full gas nondo. Hapa kama nyama kapange kukaja. Ubirike. Nimekuja kiasilimia 100. Na waletea jezi zote, timu zote za hapa Nditu, zile zote za Suma, lakini timu zote za Masebe na mipira. Lakini ndugu zangu, tumeshirikiana pia. Afu na barabara ya Busokelo kutoka Katumba kwenda Mwakareli kuja mpaka Tukuyu kilomita 56, ndiye mbise mahere kuna dakika buguru kule ngombo mbwambile. Wewe neno nisia mwele suti. Ule. Sinimependeza, si ndio? Hapo nimewaletea habari njema. Sasa tusipoteze muda sana. Katibu atatuongoza, lakini nataka tutoe vifaa hapa kwanza. Kama kutakuwa na maneno ya kuongeza tutaongeza baadaye. Leo sina mengi mengi sana kuongea. Nimekuja kuwakabidhi vifaa vya michezo, na nyinyi chini ya viongozi wenu wa michezo mtaanzisha ligi zenu. Hizo ligi itakuja kuishia moja kwa moja Tukuyu. Lakini mtaanza huku, tutatoa zawadi kiasi gani? Mkishashindana mtaenda kwenye ngazi ya kanda kiasi gani mtawapa kama zawadi. Lakini zawadi ya mwisho pale Tukuyu, timu ya kwanza itapewa milioni 5. Timu ya pili itapewa milioni 3. Na timu ya tatu itapewa milioni 2, milioni 10 karongo. Ile alama simu hizi. Kwa hiyo mnapopambana kule kwenye ligi, pambaneni kufa na kupona. Leo kwa hiyo Kikirundi utenge zaka kiara. Mpira uko wapi? Haya, mpira wenu huo. Haya, huo mpira wenu huo. Lakini mkatole sio kule kwa magoli kuna magoli kule. Hao ni mchezaji. Ah, sawa, sogea huko. Leo jezi nyingine, wewe, leo jezi nyingine. Ah, leta na mpira. Mpira huo, tusaidie kupokea. Sombio. Sombio, Sombio. Pambano la masumbwi Mbeya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Wamekuja kutuunga mkono hapa, lakini wenyewe walikuja sana sana Mbeya kwa ajili ya pambano hili kati ya Fadhili Majiha Mtanzania na Sabelo Afrika kutoka Afrika Kusini. Wanawakaribisha sana kwa hamasa hii tuliyofanya hapa, muweze mkahudhuria hilo pambano, muone na michezo mingine kama ile, mbali na mpira wa miguu. Tunategemea pia hapa Suma, hapa Nditu, tuje pale vijana ambao ni mabondia ambao kwa baadaye watakuja kuletea fedha nyingi nchi yetu. Kwa hiyo naomba sana sana muhudhurie, muone na tuhamasishe sasa. Kama kuna vijana watoto ambao wako hapa wana nguvu, muwawezeshe waweze kwenda kwenye mapambano mbalimbali, kwa sababu pia pesa pia mambo ya ngumi pia yanaleta pesa katika nchi yetu. Kwa hiyo
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Mwantona oye! Mwakibinga oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Suma, pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata hii, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Masebe, watoto wa kata ya Suma, wananchi wote wa Nditu na Suma kwa ujumla wenu, nimesimama hapa kwa kweli kuwashukuru jinsi ambavyo mmejitokeza kumpokea mbunge wenu. Hongereni sana. Muda umeisha, tunatakiwa kumaliza mkutano huu saa 12 kamili ili tusivunje ratiba.
Niseme hivi, niko hapa kwa ajili ya kuthibitisha yale aliyosema mheshimiwa mbunge hapa kwamba yeye anawasiliana vizuri sana na Mama Samia Suluhu Hassan, na hiyo imethibitishwa jana na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mongella. CCM oye! Mheshimiwa mbunge, tuko hapa kwa ajili ya kukutia moyo kwa kazi nzuri unayofanya baada ya kukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakika unaitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi ukishirikiana na diwani wako wa kata ya Suma. Tunakushukuru sana Mwakibenga kwa kazi nzuri unayoifanya na Masebe. Lakini niseme tu kwamba Mama Samia na Mwantona tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu na tunamshukuru na tupelekee salamu kwamba umetuletea fedha hapa milioni 500. Asanteni sana kwa ujumla. CCM oye! Hivi tungeambia tuchange milioni 500 hapa tungepata kweli? Tungeweza? Tungeweza. Tulisia na laana hapa. Lakini Mama Samia ametusaidia sana, na hasa kwa kina mama. Akina mama mtakuwa mnafanyiwa operation hapa hapa, mnazalia hapa hapa badala ya kwenda Makandana. Mama Samia oye! Kwa ujumla CCM oye! Hivi tungeambia tuchange milioni 500 hapa tungepata kweli? Tungeweza? Tungeweza. Tulisia na laana hapa. Lakini Mama Samia ametusaidia sana, na hasa kwa kina mama. Akina mama mtakuwa mnafanyiwa operation hapa hapa, mnazalia hapa hapa badala ya kwenda Makandana. Mama Samia oye!